Wakizungumza na waandishi wa habari wakiongozwa na shirika la haki za binadamu Haki Afrika, mbunge wa Mvita Abdul Samad Nasir na seneta wa kaunti ya Mombasa Hassan Omar wameshtumu serikali kwa kushindwa kueleza walioko Suleiman Salim Swaleh na Abdul Hakim Abdallah ambao walitoweka baada ya kudaiwa kukamatwa kati ya mwezi huu na Juni mwaka huu katika eneo la Mvita. Viongozi hao pamoja na familia zinazohusika walisema watatafuta ufumbuzi wa kisheria kufuatia ukimya wa serikali juu ya kutoweka kwa zaidi ya watu 20 katika eneo la Pwani.
Is that we will take up a legal standing that in the event that these mysterious phantom ghosts and aliens are picking up people, poachers killing Kenyans, and no one has any particular answer, then there's no need for us to pay taxes.
Na kwingineko, sekta ya utalii katika mji wa Malindi imeanza kuimarika polepole na ujio wa watalii 700 wa Italia. Hii ni baada ya sekta ya utalii kupata pigo kutokana na ukosefu wa usalama katika kaunti ya Lamu na Mombasa. Na hatimaye, shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS likishirikiana na shirika wa msaada la Uingereza limeanzisha mradi wa kujenga maktaba ya kisasa katika shule ya sekondari ya Madogo huko kaunti ya Tana River katika jitihada za kuboresha elimu eneo hilo. Abdirahman Abdullahi, Citizen Nipashe.